Nini cha kufanya, ama utajua kwamba unahitaji kufanya kitu fulani. So masumbufu yanaleta machafuko kwenye nia yako, unashindwa ufanye nini, ujui. Na ninapoongea hivi leo hii utakuta kuna watu wamekwama kwenye njia panda. Unajua kwenye njia panda huwezi ukajua ni wapi pa kuenda. Unashindwa niende huku wala niende huku. So kuna watu wanafika mahali hawajui nini wafanye. Haleluya. Umefika mahali hujui cha kufanya, unahitaji kuomba. Glory to God. Ili sasa Mungu akupe cha kufanya. Glory to God. Akwambie nini ufanye. So masumbufu yanaleta machafuko kwenye nia yako, alafu unashindwa ufanye nini. Wakati wote mtu atafanya maamuzi katika hasira, kumbuka hayo si mapenzi ya Mungu. Glory to God. Hasira si mapenzi ya Mungu. Hasira ni kuenenda katika mwili. Glory to God. So unakuwa umeacha kuenenda katika roho, unaenda katika mwili. So maamuzi unayofanya katika hasira si mapenzi ya Bwana. Unakuwa unaenenda katika mwili ama unakuwa unaenenda mwilini. Glory to God. So amani ya Mungu ipitayo akili zote. Ehe, yani ulikuwa hujui mambo fulani, ghafla unapata wazo. Yani ulikuwa hujui mambo fulani, alafu ghafla tu unapata wazo pap. Alafu unajiuliza, mbona nilikuwa sijui hii? Mbona nimeharibu muda wangu wote? Nimeharibu muda wangu bure. Kumbe jibu lilikuwa tu hapa karibu. Yaani wakati mwingine huwa tunakuwa fani sana. Wewe ulikuwa hujui nini cha kufanya, una maswali. Alafu ghafla wazo linakuja pap. Alafu yani hii ndio njia. Kwani hii kitu kilikuwa rahisi namna hii tu? Na kwa nini nimeharibu muda wangu wote nikizunguka? Kumbe jibu lilikuwa hapa. Jameni, hapo nafaa kushukuru nani? Ni nani ameleta jibu? Lakini wakati mwingine wanasema, najua roho nyingine ilikuwa ikiniambia hivi, nyingine ilikuwa ikiniambia hivi. So unachukulia kwamba ni mawazo yako, jipe utukufu. Unahitaji kusema glory to God. Hallelujah. Glory to God. Maana ulikuwa hujui nini cha kufanya, ghafla ukapata wazo, ukajua nini cha kufanya. Mpaka ukajiuliza, mtu ameshaikuja kwenye mpo mmekwama, alafu akaleta wazo, na ulikuwa wapi? Maana chenye umesema yani kimeshamaliza kila kitu. So ni nani ambaye ameleta hilo wazo? Mungu. Glory to God. Ametumia mtu kufanya nini? Kuleta jibu. Hallelujah. Na hiyo ndio tunaita amani ya Mungu ipitayo akili zote. Yaani kuna kitu ambacho kitakuja ndani yako, kitapita ufahamu wote uliokuwa ndani yako. Kuna kitu kinakuja ndani yako, alafu kinapita ufahamu wote uliokuwa ndani yako. By the way, kama unatembea na Mungu na uko very sensitive, kuna mawazo huwa inakuja ndani yako, alafu inafunika mawazo mengine yote. Glory to God. Mfano ile siku nikiona Milton nyumba yake inafanywa nyumba ya kichungaji, nikiwa hapo, hilo wazo lili overpower mawazo mengine yote. So hicho ndio kikapaki kimeinuka hivi. Hallelujah. Glory to God. So unakuwa mawazo yako mengi ndani yako. Hata wakati unaomba kuna mambo mengi yamejaa ndani yako. Lakini kuna wazo litakuja alafu linakaa juu ya mawazo mengine, lina overpower mawazo mengine. Hilo linakuwa ndio linasema kwa ndani yako. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So wazo linakuja ndani yako, alafu linapita ufahamu wote uliokuwa ndani yako. Alafu mambo mengine yote inabidi ijitiishe katika ufahamu huo ambao umeupata. Yaani hili wazo linakuja ni ufahamu, Ufahamu ukija unakaa juu ya fahamu zingine. Halafu hizi fahamu zingine zilizokuwa ndani yako inabidi zijitiishe katika huu ufahamu ambao umeupata. Haleluya. Glory to God. Inakusaidia kuwa unajua kwamba hapa Bwana anaongea na mimi. So inaitwa amani. Inaitwa amani ya Mungu. Amani ya Mungu. So tunaweza tukasema peace is an understanding which you know what to do. Hallelujah. Glory to God. Peace is an understanding which you know what to do. Inapokuja ndani yako, utajua nini cha kufanya. So hekima ya Mungu ni kila ambacho sasa unajua cha kufanya. Hekima ya Mungu, hekima ya Mungu ni kila ambacho sasa unajua cha kufanya. Biblia inaposema mtu akiona amepungukiwa hekima aombe, ni ili ajue nini cha kufanya katika eneo ambalo linamkabili. Glory to God. Nafikiri tuko kwa nyumba kabisa hapa. Tuko kanisani, kwenye familia ya Bwana, penye utukufu umejaa. Holy ground. Hallelujah. So nimesema hekima ya Mungu ni kila ambacho sasa unajua nini cha kufanya. Amen. Ulikuwa umekwama, ulikuwa hujui nini ufanye. Hekima ya Mungu ndio Biblia inasema kwamba omba hekima.
Mtu ambaye amepungukiwa
Na aombe hekima.
aombe kwa Baba.
Yeah, about what? Aombe hekima. Na Mungu, mwandishi alikuwa anajua kabisa, kwa sababu tunakabiliana na mambo mengi kila mahala, si ndio? Tunakutana na changamoto, changamoto. Wakati mwingine unajua hapa nitatatuaje, hapa nitafanyaje. Hebu nikuulize, kosa limetokea kazini Otieno, alafu kosa limetokea, ni kosa ambalo umehusika ndani. Aidha umetanganyiwa, umesingisiwa ama umehusika. Alafu unaambiwa mkubwa, si mkubwa, mkubwa mwenyewe anakuita. Na umeshajua kabisa kuna watu wako huko tayari. So ni kama kesi. Unajua wewe alafu unaenda tu. Unaomba Mungu wewe nipe hekima, si ndio? Ili nitakapofika pale nijue nini cha kuongea, si ndio? Nisiongee tu. Unajua unaweza ongea ukajifunga
Mungu karibu kila kitu.
ama ukaharibu kila kitu. So omba hekima ya nani? Ya Mungu, ili ujue ni nini nitakisema hapa. Hivi leo. Glory to God. Mungu ni mwaminifu siku zote. So manake unapoomba hekima ya Mungu, manake hautakosea. Utafanya kamili, utafanya exactly. Hekima ya Mungu ikija ndani yako utafanya kitu exactly, haukosei. Amani ya Mungu inakuja kuhifadhi mioyo yetu. Amani ya Mungu inakuja kuhifadhi mioyo yetu. Inanyamasisha kila aina za furuku zilizokuwa katika akili zako. Unajua nini cha kufanya. Nasema hivi, amani ya Mungu inapokuja inakuja kuhifadhi mioyo yetu. Inanyamasisha. Unajua kama inahifadhi inamaanisha inanyamasisha kila aina za furuku zilizokuwa katika akili zako, alafu utajua nini cha kufanya. Ukweli ni kwamba tunafurukika mara kwa mara. Kama ufurukikangi basi wewe uko mbinguni. Sawa, acha ninyamaze. Lakini kila najua kwamba tunafurukikanga mara kwa mara. Si ni kweli kabisa? Ai, tuko hapa kweli kwenye holy ground. Yaani wewe unataka kuniambia ufurukikangi? Hata huyu Robert tu vile anakuwa mnyamafu hivi. Unajua kuna wakati anafurukikanga wakati mwingine. Yeah, unajua baada Robert huwa ananyamaza tu.
Mpaka mtu anasema kama kuna jamaa yani yeye amejitenga na kila aina ya ubaya ni huyu. Lakini unajua kuna mambo inaweza ikamkuta tu yenye hajahusika. Na ukafurukika kweli, fujo. Kuna jamaa juzi hapo 56. Mimi niko mkono wangu kabisa. Jamaa amepipa chang'aa ngunia mzima hivi. Jamaa kari ndio hii. Acha nilete hivi. Mimi niko hapa hivi. Kari ndio hii. Hii kari inakuja huku. So tunapitana na kari. So kari ndio hii, mimi niko line yangu. Sasa huyu jamaa amepepa chang'aa ngunia mzima. Watu wa chang'aa wanakimbia kama miraa, ile kari la miraa. So lazima penye penye. Sasa kumbuka yako hapa, huu ndio mkono wake hapa hivi. Hapa ndio mkono wake. Hili anafuatana, sasa hili kari limemzuia. Sasa jamaa hataki kujua huku si kwake. Sasa jamaa ndio huyu anapenya. Unajua anapenya hivi na mimi nimekuja. Jamaa akanikonga. Sasa karibu kitu changu kwa pikipiki. So sikuwa nimejua ni chang'aa. So unajua wakati mimi nilikuwa alert. Wakati anakuja nikashika brake. So mimi sikutingika. Ndio alikonga hizo masanduku zinakuwa kwa pikipiki yangu za red. Akakonga moja ikafunjika. So yeye unajua mimi nilikuwa sana niko alert, nilishika brake nilimuona. So yeye akaanguka. Kuanguka pikipiki, unajua inafanyika hivi, napiga nduru hapo chini. Jamaa akakuja wanamsaidia kuamusha ile chang'aa. Sasa nikaanza, kumbe ni chang'aa. Sasa nikapika mahesabu hapa. Hapa hata nikisema tuanze kufurukana hapa, huyu jamaa polisi kwanza angekuwa hapa angeshikwa. Sasa nikaona badala ya kuleta furuku, mimi nikanyamaza, nikamwambia customer wangu panda twende. Tukamwacha pale akiakisha pikipiki, si tukaenda. Glory to God. Maana alinikonga, nilikuwa na right ya kumwambia hapa uchomoki. Mambo ni mawili. Hapa nina silaha ya kukatakata hii makaratasi yako nitungatunge, kwanza niharibu. So tungeleta fujo. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So amani ya Mungu inakuja kuhifadhi mioyo yetu, inanyamasisha kila aina za furuku zilizokuwa katika akili zako, alafu unajua nini cha kufanya. Maana furuku zikishajipenyeza mtu hajui nini afanye. Baada wakati wote umefurukika, huwezi ukaelewa nini cha kufanya. Baada wakati wote umefurukika, ndio wakati unapotea njia. Unakuwa uko gizani. Mtu aliyefurukika ni mtu anayeenda gizani. Maana maamuzi utakayofanya unafanya katika hali ya kutojua. Tuko pamoja? Kwa sababu moyo wako, nia yako imefurukika. Jicho la ndani limefurukika. Manake ni kama tu saa hii ukipikwa macho yako na pilipili. Mimi si ni utotoni, si kama mliuliza. Mimi kwa wakati mmoja nikiwa napanda pilipili, unajua ukipanda pilipili unatunga tunga na kijiti hivi ukifunja funja. Kumbe simejipaka kwa mikono. Sikuwa nimejua. So nikastukia nimefanya hivi kwa macho na jikuna. Wow. Hata kutoka tuko Mandisini ndio nifike kwenye nyumba iko ilikuwa ni balaa. Maana nimeshika na pilipili. Unaelewa zile za nyumbani zile ndogo. Ndio baba alikuwa nyumbani amekuja alifu akaniambia, maji ilikuwa kwa besheni pale nje. Sasa akaniambia chukua, unachukua maji hivi kwa mkono unajiangalia ndani hivi. Ukijiangalia ndani hivi. Unafanya hivyo, unafanya mpaka usikie macho imerudi sawa, lakini kulikuwa kumefurafura huku kumekuwa red. Sasa niambie, macho ikifurukika utajua uendako kweli? So Biblia inasema kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nini? Nuru. Kwa sababu ikifurukika hamtaelewa nini cha kufanya. Glory to God. So ni nini kinatokea wakati amani ya Mungu inatokea? Ni nini hutokea wakati amani ya Mungu inakuja kwako? Ni nini huwa inatokea? Maana amani ya Mungu inapokuja kwako, ni nini hutokea? Kwa sababu amesema amani ya Mungu inapokuja inakuwa imekuja kuhifadhi moyo wako. Amani ya Mungu ikija imekuja kuhifadhi moyo wako. So wakati inakuja ni nini hutokea? Mstari wa 8. Mstari wa 8.
Mstari wa 8 unasema hivi: hatimaye ndugu zangu, Mambo yote yaliyo ya kweli,
So unafanyia nini amani ya Mungu ambaye imekuja kwako? Ndio mstari wa 8 imeandikwa. Maana kama hakuna amani ya Mungu, mstari wa 8 hakuna. So kwa sababu amani ya Mungu inakuja kwako, amekuandikia mstari wa 8. Mambo ya mstari wa 8 unahitaji uyafanye.
asema yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki,
So hayo ndio mambo unahitaji kukiri kwenye kinywa chako.
yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza,
Na amani ya Mungu ikija, tamka haya maneno.
yoyote yenye sifa njema, kukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Yes. Yes. So wakati amani ya Mungu imekuja kwenye moyo wako, unaifanyia nini? Sema kila ambacho umehisi ndani yako. Unasema kila ambacho umehisi ndani yako. Unasema kwa uzuri, maana amani hiyo imekuja ndani yako kama jibu ambalo unahitaji. Narudia niseme polepole. Wakati amani ya Mungu imekuja kwako, utaifanyia nini? Mstari wa 8 unaweza ukajisomea polepole. So utasema kila ambacho unahisi ndani yako, ile wazo, kila ambacho kinakuwa, maana amani ya Mungu ikija ndani yako, inakuja imejipangilia kweli kweli. Mawazo fulani, mambo fulani ambayo ulikuwa umekwama kufanya yanaanza kupangika ndani yako. Unajua jibu linaweza kukosa kuja jibu moja. Maybe una mambo matano umeomba Bwana. So mambo haya yanaanza kujipangilia. Na unajua Mungu akileta jibu, huwa haleti jibu tu pap. Analeta jibu na anakuambia exactly what to do. Hallelujah. Ni nini cha kufanya. So unaweza nina mambo matatu. So la kwanza limekuja, Mungu anakupa mpaka 1, 2, 3 mpaka set. Alafu jibu la pili anakupa mpaka set. Hallelujah. So wakati ambapo amani ya Mungu imekuja, nahitaji, so kila ambacho kinakuwa kimekuja ndani yangu, nahitaji nikiseme. Haleluya. Usikae umenyamaza. Unahitaji kusema kwa kinywa chako kwa sauti. Haleluya. Unahitaji kukisema, kuitoe nje. So sema kwa uzuri. Unasema kwa uzuri. Unasema kwa uzuri. Unasema kwa uzuri. Maana amani hiyo imekuja ndani yako kama jibu. Amani hiyo imekuja ndani yako kama jibu. Unahitaji kuweza kusababisha liwe halisi kwa jinsi ya mwili. Maana nimekuja, amani imekuja kama jibu. Ilipokuja imejipangilia kama mawazo. Nitayatamka yale mawazo. Maana nahitaji niyasababisha yale mawazo ya kuja kwa jinsi ya mwili. Tukianza tulisema Mungu ni roho. So Mungu haleti mkate mezani. Jibu linakuja kama roho, si ndio? So, hiyo shida unaweza ukaomba sana kwa miaka mingi ukitarajia usikie kwamba haya haya mwanangu, umekaa kwa maombi sana, umetaabika, mimi baba yako nimekuja sasa, nimeshuka hapa. Mwanangu, unanisikia vizuri kweli? Unaona, ukomavu ni wakati Mungu analeta majibu yake kama roho kwa nia yako, yanajipangilia kama mawazo, alafu unaanza kufafanusha kilichokuja kwa nafsi yako. Haleluya. Huo ndio ukomavu. Lakini hebu nikuulize sasa, sauti ikija hapo iseme, for example sauti, wewe ukianza kusikia tu sauti, yes, mwanangu, mimi ni baba, mimi ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, nimeshuka hapa. Sasa hiyo si ni rahisi sana?
Hata huwezi simama.
Hiyo ni rahisi. Lakini kutofautisha mawazo, hapo ndio kuna shule. Haleluya. Glory to God. Ndio tunafundisha ushahidi wa ndani.
Nani?
Ni kama, acha niseme hivi mfano, watu wakomavu. Nikija hapa niseme kwamba nimeona kondoo nyingi zimepita hapa nje.
Na ni watu walipita. Sasa mtu mjanga anaangalia na pastor, wewe kondoo ukatoa wapi? Naona watu hapa hivi.
Kama mbuzi.
Achukulia jamaa wale wanarusha rusha watoto juu juu hivi na vilemba vyao, wakapita nikasema haya haya haya.
Mbuzi. Mbuzi zimepita.
Yaani mbuzi za ajabu ajabu zimepita hapo. So mtu mkomavu ni atakapo tafsiri exactly kila nilimaanisha. Haleluya. Lakini nikisimama niseme angalia jamaa na uniform zao na kofia zao vile wanarusha rusha mtoto. Sio nimesema direct.
Yeah.
Sasa nikisema direct, wewe hiyo unahitaji kutafuna. Sasa hapo tunaweza utainishaje kama umekomaa? Ndio sababu siku zote Mungu huwa aleti kitu vile unavyofikiria. Sijui nitasemaje. Niseme hivi. Wewe nataka nikupe mfano wangu na wako. Acha nichukulie wasemu ulioko hapa. Wewe ukiota umelala na mwanamke na mimi nilale nimeota na mwanamke, ujue fasiri zinaweza kuwa tofauti. Si kweli? Ujue wewe unaweza anza kukemea. Na kweli uko right kukemea, hii spirit naifunga, naikataa. Spiritual wife. Na mimi nesa nikaitafsiri tofauti. Nesa nikaitafsiri kwamba Mungu ananipanua. Na nikamshukuru Bwana, asante kwa masitisho. Alafu kesho ama baada Sunday mbili, kuna jamaa anakuja hapa, mtumishi kabisa, anasema pastor, nimekuangalia, nimekuwa nikikufuatilia na moyo wangu umetamani kuja kujiunga chini yako, nataka kufundishika. So ni kile niliona. So mfano nimeota na mtu amekuja tulale na yeye, lakini yani anakuja kunisumbua, unaelewa, kuniseduce, kama ananirepu, ananishika. Bado still mtu atakuja. Na huyu mtu akija, kuna uwezekano mkubwa ni mhubiri. Lakini huyo mhubiri si umeshapewa hatari. Tayari nimeshapewa nini? Nimehatarishwa tayari kwamba chunga. Jamaa anakuja ni mhubiri, lakini atakutoa jasho kweli kweli. Sasa unaona ndio nasema ndio tofauti. So ukomavu ni kitu cha msingi. Glory to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
For example, wewe ukiota kwamba unakamua ng'ombe, alafu ukija kwangu niambia pastor nimeota nakamua ng'ombe, alafu kamua kweli kweli maziwa, ng'ombe ananipiga na mateke kweli kweli. Unajua unaweza kaanza kufikiria kuna uwezekano mama kule nyumbani ule ng'ombe anamsumbua sana. Lakini na mimi ukikuja nitaanza kuasa kwa Biblia. Alisema hiyo inji imejaa maziwa na asali. Na kwa nini inji imemkataa, inamsumbua sana mtu wa Mungu? So naanza kutafutia pale nini maana ya kile ambacho kinamaanishwa. Amen. Glory to God. So mara zote Mungu huwa azungumzi vitu direct. Huwa anazungumza vitu anakutaka wewe upate kufahamu. Haleluya. Uvitafsiri. So kama unangojea sauti huku juu huku, hata kuja ujifungie hapa peke yako.
Mtu atasema ni
Au ngojea sauti.
Hata utasimama.
Na hata ikisikika hapo kwa mapati, alafu sikia vuru vuru, vuru, nakwambia bia utaenda.
Sikia mwanangu, nimesikia sauti.
Pastor mmoja alitoa ushuhuda akasema kuna pastor alikuwa anaomba kumuona shetani na akawa anaomba kweli kweli. So siku moja akaenda kujifungia kwa kanisa peke yake. Kapiga makoti anaomba, nataka kumuona huyu shetani anakaje. Nasikia lile kitu lilitokea. Silikufaint. Nuru imepotea. Aliona tuta ambalo hajawahi ona kwa macho yake. Si ulisema unataka kuona life. Nikakuja life.
Kwa jina la Yesu. So wakati jibu la Mungu, Mungu ameleta jibu, unahitaji kusababisha jibu litokee kwenye mwili. Haleluya. Uone kwenye mwili wako. So hivyo lile wazo ambalo limekuja ndani yako unahitaji kulisema. Ukitaka ulione, unahitaji uliseme kwa kinywa chako. Unahitaji uliseme kwa kinywa chako kwa sauti. Ndio hilo neno tafakarini. Neno tafakarini ana maana ya kulisema. Hiyo namba 8. Ametaja mambo alafu mwisho anasema tafakarini. Ni kuweza ni kusema kwa ndani na nje. Unaanza kusema na baada ya muda kitakuja kitu, kitu kitatokea, kitaumbika kitu. Kitaumbika kitu. Wacha tuseme tu kweli. Ni mara ngapi umewaza kitu kibaya? Uliwaza na ukasema, ukatamka na kikatokea. Wangapi wameshaushuhudia? Yes. Sasa imagine kama ungesema kitu kizuri. Imagine kama ungesema kitu kizuri. Kwani mara ngapi umesema huyu fulani vile nilimwangalia naona atakufa. Aliishi. Baada muda kidogo ulisikia amefanya nini? Maana uliona ni mdhaifu kweli. Huyu fulani vile nimemwangalia nikamwona. So kwanza umeanza kuchakata ndani, huyu jamaa, huyu jamaa. Alafu ukatamka, ukaambia mwenzako, wewe nakwambia sioni. Huyu sioni. Na ndio sababu kuna mawazo mengine yakishajipenyeza alafu ukayatamka, unarudisha mdomoni haraka, yani unafuta. Tafuta namna ya kuyakanusha. Maana kuna mambo mengi yanatokea ndani, mawazo yanakuja afu unayatamka, lakini si mazuri. Lakini ukiachilia hivyo, wacha nikufundishe ndio uone hapo mbele. Wakati unapoomba mfano, wakati unapoomba mfano, unaomba kwa roho, unaomba kwa lugha, wanawa, unaomba wanahawa kwa tongues. Kitu kinachokuja ni amani. Kitu kinachokuja ni amani. Na amani ni tunda la Roho. Amani ni tunda la Roho, ama ni madhihirisho ya tunda la Roho. Alafu kuna furaha. Kumbuka tunda la Roho ni upendo, na unadhihirika kupitia amani, furaha na yale mengine utajitajia mwenyewe. Narudia, wakati unapoomba mfano kwa lugha ama tongues, unaomba kwa tongues ama in tongues, wanawa, kitu kitakacho, nikisema wanawa sisemi sasa uombange tu wanawa, unaomba zaidi hata wanawa. Kitu ambacho kitakuja ni amani. Kitu ambacho kitakuja ni amani. Kitakuja amani. Na kumbuka amani ni madhihirisho ya tunda la Roho ama furaha. So maana tunda la Roho ni upendo na unadhihirika kupitia amani, furaha na yale mengine. Ndio sababu Paulo ameanza na kusema furahia ama furahini ama furahi ama furaha. Furahini, furaha. So unahitaji kuomba ili unahitaji kuomba. Kumbuka kufurahi ni siku zote. So ninapoomba, maombi inanirudisha kwa furaha. Furaha inanirudisha kwa maombi. Glory to God. So naomba, moyo wangu unajaa furaha. Ninapofurahi, furaha inanirudisha kwa kuomba. Amen. Unaomba siku zote, unafurahi siku zote. Umeshaijua baada ya kufurahi unaweza ukaomba vizuri. Baada ya kufurahi unaweza ukaomba vizuri. Hata kumwombea mtu, wewe siombea mtu ambaye mmekosana na yeye vizuri. Lakini moyo wako ukichangamka utamwombea vizuri kweli kweli. Maana si unajua tu vizuri kama mmekosana na mtu, kwanza ukiomba kwa akili, kabisa unamwambia afanikiwe, itakwama kwenye koo, itakunyonga.
So ukiomba mtu mmekosana, ukimwombea katika roho utahisi amani. Haleluya. Utahisi furaha. So utamwombea ipasavyo. Glory to God. So mfano kwenye chumba chako cha kuomba unafurahi, alafu unaomba katika roho. Wakati mwingine unajishangilisha mwenyewe, unafurahi, unacheka, unajishangilisha kama mtoto mdogo, alafu unaingia kwa kuomba. Unaomba, amani ya Mungu inapenya ndani yako. Moyo umekunjamana, so nitafurahi niombe na amani ya Bwana itapenya katika moyo wangu. Glory to God. Amani ya Mungu itapenya kwenye nafsi yako. Halafu masumbufu yote yataondoka ndani yako. Masumbufu yote itaondoka ndani yako. Haleluya. So masumbufu inaondokaje? Masumbufu inaondokaje? Matthew chapter 6 verse 31. Kimbia pale. Matthew 6:31. Masumbufu inaondokaje? Ama unaondoaje masumbufu ndani yako? Matthew 6:31.
Mathayo 6 mstari wa 31. So msisumbuke
Musisumbuke basi.
basi mkisema tule nini,
So msisumbuke mkisema tu tule nini, tunywe nini, ama tuvae nini.
au tunywe nini, au tuvae nini,
Kumbe hata mwamini anaweza kufanya nini? Kujisumbua. Mwamini aliye mbinguni amekaliwa na Baba wa milele, anaweza akajisumbua. Namna gani mtu anajisumbua? Ni kwa kusema. Namna gani mtu anajisumbua? Si amesema, hebu soma tena hapo.
Nasema hivi, msisumbuke basi
Msisumbuke basi.
mkisema.
So mtu anasumbukaje? Kwa kusema. Hebu nikuulize, wewe utajuaje mtu anajisumbua kama haongei? Sasa ni vile mtu mpaka mtu atakavyotoa nini? Maneno. Alafu utaainisha, kama umekomaa unaainisha, unajua huyu nini kimemjaa? Masumbufu. So usijisumbue. So namna gani mtu anajisumbua? Kwa kusema. Wakati unaomba alafu uanze kuzungumza masumbufu yako, unakuwa unazuia amani ya Mungu kupenya. Yaani wakati unaomba alafu unaanza kuzungumza masumbufu yako kwenye maombi, utazuia amani ya Mungu kupenya kwenye moyo wako. Na watu wengi wakiomba, by the way, ni masumbufu.